Yes, bwana, penzi la Harmonize na Posh Queen limerudi tena kama lilivyokuwa mwanzo. Kama unakumbuka kwamba takribani kama sikosei wiki mbili sasa hivi wawili hao walikuwa katika ugomvi mzito, haswa chanzo kikitajwa ni kwamba Posh Queen aliweza kuminiwa kinywaji na mtu ambaye hafahamiki, lakini mwisho wa siku Harmonize akaliact vitu kama hivyo, tukaona wakiblokiana, mara kufuta picha, vitu kama hivyo, na tumeona kabisa jitihada za Harmonize kuweza kumrudisha tena Posh Queen na kuweza kumisi penzi lake, vitu kama hivyo. Tuliona Harmonize akithibitisha hilo. Sasa leo bwana, Posh Queen alikuwa amealikwa katika kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM, na tumeona kuna vitu vingi ambavyo ameweza kufunguka haswa yeye ambavyo vinamhusu, lakini vipi kuhusiana na hatima yake pale Konde Gang, na tumeona kabisa Harmonize akimwannounce kwamba Posh Queen ndio manager director wa Bukua Milioni, kampuni ya kubashiri kutoka kwa Harmonize. Sasa kama manager leo basi alikuwa na media tour pale Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena ambacho kipo kinaongozwa na Jose Mala. Kuna vitu vingi ambavyo Posh Queen ameweza kufunguka. Sasa story ni kubwa kwamba ameweza kuthibitisha kwamba yeye na Harmonize wameweza kurudiana, lakini pia mipango yao sasa hivi mara baada ya kuweza kurudiana ni hipi? Je, nini ambacho wamekuja nacho sasa hivi? Tumeona Harmonize akisema kwamba anataka waanze upya, yani kwamba pale ambapo walipoishia basi wafanye kama wanaanza upya, yani kwamba penzi lizidi kunoga zaidi ya pale ambapo walipoishia. Lakini kuna mambo mengine ambayo watu walikuwa wanataka kufahamu haswa kuhusiana na umbile la Posh Queen. Je, kama ameshawahi kufanya surgery ama ni mtu ambaye anatumia baadhi ya vitu ambavyo vinaongeza maumbile yake? Basi Posh Queen ameweza kufunguka zaidi kuhusiana na hicho kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Lakini kitu kingine ambacho Posh Queen aliweza kuulizwa katika kipindi cha Leo Tena ni swala la yeye kuweza kuolewa na Nigeria, na yeye mwenyewe amesema kwamba alishawahi kudumu katika ndoa yake mwaka mmoja na nusu. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kuulizwa kuhusiana na yeye na Harmonize, ilikuweje mpaka kuweza kukutana na kuweza kuingia katika mahusiano. Sasa story iko hivi. Wakati ambapo Posh Queen alikuwa anahojiwa kuhusiana na penzi lake na Harmonize, ilikuweje mpaka akaweza kuwa katika mahusiano, tulikuwa tunasikia story kwamba yeye na DJ7 vitu kama hivyo. Kitu ambacho Posh Queen yeye amekiweka wazi ni kwamba miaka 8 wameweza kufahamiana na Harmonize. Kwa hiyo yeye Posh Queen pamoja na Harmonize wana takriban miaka 8 tokea waanze kufahamiana. I mean kwamba ni watu ambao wanajua wanatokea kitambo, na kama ukirejea katika uzinduzi wa album ya Harmonize ya Afro East, utaona kabisa Posh Queen pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kualikwa na Harmonize. Wakati ule Harmonize yuko na dates na Sara, nikimaanisha Sara Muitaliano, lakini pia Kajala ndio mtu ambaye pia naye alikuwepo katika jukwaa wakati ambapo Harmonize ilikuwa ni siku yake kuzaliwa, kwa Kajala alikuwa kama anaitambulisha ile moment. Kwa hiyo utakuja kujua kabisa kile ambacho Posh Queen anakieleza kwamba wamefahamiana na Harmonize miaka 8 iliyopita, na tangu Harmonize aweze kutoka WCB takriban miaka 8 so far ameweza kutimiza. It's like kwamba ameweza kufahamiana naye tokea kitambo. Kwa hiyo Posh Queen mwenyewe anakuambia kwamba yeye na Harmonize waliweza kufahamiana miaka 8 sasa hivi imetimia. Lakini pia kitu ambacho Posh Queen aliulizwa haswa kuhusiana na mipango yao kati yake na Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba Posh Queen dini yake ni ya Kikristo, lakini pia Harmonize ni Muslim. Kwa hiyo itakuwaje pindi ambapo wataweza kufunga ndoa? Kitu ambacho Posh Queen yeye amesema kwamba mipango ya ndoa ipo pale pale, lakini hawataweza kubadilisha dini, yani kwamba Harmonize atabaki katika dini yake ya Kiislamu, lakini pia Posh Queen atabaki katika dini yake ya Kikristo. Kwa hiyo kitu ambacho wao nadhani kwamba watafunga ndoa ya kimkataba, masuala ya serikali, kwa sababu tuna ndoa ya kiserikali, tuna ndoa ya kidini, tuna ndoa ya kimila, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kwamba hawa wataweza kufunga ndoa mkataba serikalini kama ilivyokuwa kwa Dogo Janja na Irene Uwoya. Kitu ambacho Posh Queen amesema kwamba mipango ya ndoa ipo pale pale, lakini hawataweza kubadilisha dini. Kwa hiyo kila mtu atasalia katika dini yake. Lakini kitu kingine ambacho kama nilivyokuambia kwamba nilivyokudokezea kwamba Posh Queen tunafahamu kwamba aliweza kuolewa na aliweza kuolewa mwaka 2020. Kama unakumbuka, Posh Queen aliolewa mwaka 2020 na Nigeria, na aliweza kuishi katika ndoa yake. Mwenyewe akasema kwamba aliweza kuishi katika ndoa yake mwaka mmoja na nusu. Sasa kitu ambacho Pia aliweza kuulizwa ni kwamba yeye katika mahusiano yake sasa hivi nini ambacho anaishi na je ana experience vipi katika masuala ya ndoa, kwa sababu Harmonize tumeona kwa muda mchache katika ndoa yake hakukaa sana, vitu kama hivyo, na yule Mtaliano Sala. Kwa kitu ambacho yeye Posh Queen anasema kwamba alikaa kwenye ndoa mwaka mmoja na nusu, na anakuambia kwamba yeye aliolewa mwaka 2020 na Nigeria, na alikaa katika ndoa kama nilivyokuambia ni mwaka mmoja na nusu, lakini sababu za kuachana zilikuwa ni tamaduni kati ya Posh Queen pamoja na huyo Mnigeria. Kwa hiyo tamaduni ndio zilizosababisha yeye kuweza kuachana na mume wake na ndoa yao kuweza kuvunjika, ni kwamba tamaduni ya Posh Queen pamoja na Nigeria. Lakini sasa kitu kingine ambacho naamini kwamba hii nadhani kwamba watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kuweza kufahamu haswa umbile la Posh Queen, kwa sababu inaonekana kwamba Posh Queen labda ameweza kutengeneza mwili wake kwa kutumia kwa kwenda labda Mlogazila, vitu kama hivyo, labda kwenda China, sijui kwenda wapi tofauti tofauti, ama madawa ameweza kutumia kuweza kuongeza umbile lake, kitu ambacho yeye Posh Queen amesema kwamba hajawahi kufanya surgery yoyote, yani kwamba jinsi ambavyo watu wanavyodhania kwamba yeye labda kafanya surgery kuongeza mwili wake, yeye anasema kwamba hajawahi kufanya surgery yoyote. Yeye ni mzaliwa wa Mbeya, kwa hiyo kwao wote ni karibia wote wana maumbile makubwa, yani kwamba wana shape kubwa sana, kama nilivyokuambia kwamba yeye ni mtu wa Mbeya na wana mashape makubwa sana. So kwa hiyo kitu ambacho yeye anasema kwamba kwa sasa hivi yeye anajiona kama amekonda, yani kwamba sasa hivi anajiona kama amekonda, lakini before alikuwa na mwili mkubwa zaidi ambavyo watu kila mtu akasema kweli ya Posh Queen bwana akaongeza mwili wake, lakini yeye anasema kwamba kwa sasa hivi ameweza kupungua. Kwa hiyo kwao ni mzaliwa Mbeya, kwa hiyo kitu ambacho watu wanadhani ni kwamba labda akabadilisha dini, no. Ni kwamba I mean, kama labda kafanya surgery, basi yeye anasema kwamba hajafanya surgery. Lakini all in all ni kwamba sasa hivi ukienda katika page ya Posh Queen ukisearch mtu ambaye labda Posh Queen amemfollow, kwa sababu watu ambao wamefollow Posh Queen walikuwa 7 juzi kati kabla ya kumunfollow, I mean baada ya kumunfollow Harmonize wakawa watu 7, lakini sasa hivi utaona basi pale idadi imeongezeka, yani kwamba amemfollow tena Harmonize na Harmonize amemfollow tena Posh Queen. It's like kwamba penzi lao sasa hivi limerudi tena na kwa kishindo kabisa, huku akitaja mipango yao sasa hivi iliyopo ni kwamba watafunga ndoa, lakini ndoa ya kwao haitobadilisha labda Posh Queen kuwa Muislamu kumfuata Harmonize, ama Harmonize kumfuata Posh Queen kuwa Mkristo. Kitu hicho hakuna, bali wao watafunga ndoa. I think kwamba itakuwa ni ndoa ya serikali, kwa sababu serikali kuna ndoa ya serikali ambayo haiangalii dini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu atabaki na dini yake azifu kwamba yes mmeoana. Kwa hiyo wewe Posh Queen utabaki na dini yako, wewe Rajab Harmonize utabaki na dini yako. Of course mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kufikia hapa sina ziada. I'm signing out. Bye bye.